Yes bwana, hujambo na karibu sana katika matangazo moja kwa moja, matangazo mbashara kutokea hapa katika dimba la Mkwakwani Stadium ambako Dar es Salaam Young Africa mgeni katika uwanja huu wa Mkwakwani akitokea kule jijini Dar es Salaam moja kwa moja akisafiri mpaka hapa mkoani Tanga akiwafuata Agosti wa Kaya, Agosti wa Ndima katika mchezo ambao unachezwa majira haya saa 12:30 kwa masaa hapa nyumbani Tanzania. Na ukitazama vikosi vya timu zote mbili tayari vimekwisha kuwasili katikati ya uwanja na kinachosubiriwa sasa ni kile kipenga cha mwamuzi kuweza kupuliza kuashiria kwamba ile safari ya dakika 90 ya mchezo huu wa leo basi moja kwa moja imekwisha kuanza. Na ukiangalia huu uwanja Mkwakwani Stadium, mashabiki wengi ambao wameweza kujitokeza ni mashabiki wa Dar es Salaam Young Africa mara baada ya kuweza kumdunda mtani wao pale Dar es Salaam katika mchezo wa dabi ya Kariakoo, na mzungumzia Simba na Yanga. Leo hii wameweza kuhamishia majeshi hapa katika uwanja Mkwakwani Stadium. Wa mashabiki wa Coastal Union wameweza kujitokeza, sio kama wale ambao wa Dar es Salaam Young Africa. Hivi ni shairi shairi kwamba Dar es Salaam Young Africa ni timu kubwa ambayo mahali popote ambapo inaenda basi moja kwa moja inakuwa na mtaji mkubwa wa mashabiki, na nipo tayari kuweza kukuletea matangazo haya moja kwa moja dakika 90 kupitia channel yetu ya Sanga TV. Hakikisha kwamba una subscribe channel hii moja kwa moja kuweza kuhakikisha kwamba hupitwi na matukio yote ambayo yanajiri hapa katika uwanja Mkwakwani Stadium mkoani Tanga. Na kwa haraka haraka tuweze kutazama takwimu za mechi hizi mbili, nazungumzia Coastal Union pamoja na Young Africa. Coastal Union yeye anashuka katika mchezo huu wa leo ambaye ni mwenyeji akishika nafasi ya 13 katika ule msimamo wa ligi kuu Tanzania bara akicheza michezo nane akivuna alama saba katika ile michezo nane ambayo amekwisha kucheza, huku Dar es Salaam Young Africa yeye anashuka katika mchezo huu wa leo akishika nafasi ya kwanza katika ule msimamo wa ligi kuu Tanzania bara akicheza michezo nane na kuvuna alama 21 katika hiyo michezo nane ambayo amekwisha kucheza mpaka leo hii, na mchezo huo leo utakuwa ni mchezo wa tisa ambako Dar es Salaam Young Africa anaongoza ligi akiwa na mtaji mzuri wa pointi, lakini pia akiwa anaongoza ligi kwa kuweza kufunga magoli mengi kuliko timu nyingine yoyote ambayo inashiriki ligi kuu Tanzania bara. Na karibu sana tuweze kukuangazia vikosi vya timu zote mbili ambavyo leo hii vinaenda kupambania kutafuta alama tatu ndani ya dakika 90, na tukianza na kikosi cha Profesa Miguel Gamondi, kocha Dar es Salaam Young Africa, nambari moja ameweza kumwanzisha unaweza ukasema golikipa nambari tatu wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa Misheri akisimama pale langoni akiwa amevaa jezi nambari 16, nambari mbili akicheza Yao Yao Jeshi, nambari tatu akicheza Kibabage, nambari nne akicheza Baka, nambari tano akicheza Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye ni kapteni wa kikosi hiki. Bakari Nondo mwenye Mnyeto anaingia katika mchezo huu wa leo akiwa na kumbukumbu kubwa. Hapa ndipo maskani yake ambayo iliweza kumkuza na leo hii Dar es Salaam Young Africa ikaweza kumchukua. Ameweza kutokea hapa katika viwanja hivi vya Mkwakwani, nazungumzia katika kikosi cha Coastal Union. Leo hii anaenda kucheza na waajiri wake wa zamani, nambari sita akicheza Aucho akiwa na jezi nambari nane mgongoni, huku nambari saba akicheza yule ambaye wanamuitaga mwalimu wa nizamu, nazungumzia Max Nzengeli akiwa na jezi nambari saba mgongoni, huku nambari nane akicheza na Mudathir Yahya Basi, nambari tisa akicheza Kennedy Msonda akiwa amevaa jezi nambari 25 mgongoni ya Stephane Aziz Ki, ufunguo wa upenda kumwita, akicheza nambari 10 akiwa na jezi nambari 10 mgongoni, huku Kennedy Zouzoua akicheza nambari 11 akiwa ameweza kuvalia jezi yake nambari 26 mgongoni. Hilo ndilo jeshi la kocha Gamondi ambalo linaenda kuanza katika kipindi cha kwanza kuweza kuhakikisha kwamba basi mambo yote yanakwenda sawa sawia. Na ukitazama wachezaji wa substitution, wachezaji wa akiba, wachezaji ambao wameweza kuanzia katika mbao mndefu, namuona Metacha Mnata ambaye ni golikipa nambari mbili wa kikosi cha Yanga Afrika, namuona Kibwana Shomari Dickson Job, yupo Mauya, yupo Mkude, yupo Shuabo, yupo Moloko, yupo Ngushi pamoja na Clement Mzize. Hao ndio wachezaji ambao wameweza kuanzia katika benchi kule kunako kikosi cha Dar es Salaam Young Africa. Golikipa nambari moja wa kikosi hichi cha Dar es Salaam Young Africa Djigui Diarra hayupo katika kikosi cha kwanza, lakini pia hayupo katika wale wachezaji ambao wameweza kuanzia katika benchi, basi inaweza kawa ni kutokana na uchovu, lakini pia ameweza kupewa mapumziko ili kuweza kujiandaa na michezo ambayo Ipo mbele yake. Unakionaje hiki kikosi cha kocha Gamondi? Basi moja kwa moja katika comment section hapo chini utaenda kutuandikia ujumbe mfupi juu ya kocha Gamondi kutokana na hiki kikosi ambacho ameweza kukipanga katika mchezo ambao unaanza hivi karibuni, na tuweze kukitazama kikosi cha Gosi wa Kaya Gosi wa Ndima Coastal Union ambacho leo hii kinaenda kuanza dhidi ya Yanga Afrika. Ina kumbukumbu ya kuweza kumfunga Dar es Salaam Simba Sport Club pale katika uwanja wa Benjamin William Mkapa goli 5-0. Je, leo hii Dar es Salaam Young Africa wataenda kuendeleza ile hamsa au yale magoli matano ambayo waliweza kumpiga mpinzani wao ni katika dimba la Mkwakwani? Basi moja kwa moja nambari 1, mchezaji ambaye anaenda kuhakikisha kwamba ile milingoti mitatu ya kikosi cha Coastal Union inakuwa salama ni yule golikipa ambaye anaitwa Matapimpa. Nambari 2 ni Cosmas, nambari 3 akicheza Miraji, huku nambari 4 akicheza Lawi, nambari 5 akicheza Abdalla akiwa na jezi nambari 13 mgongoni, huku nambari 6 akicheza Semfuko, nambari 7 akicheza Bakari, nambari 8 akicheza Kikoti akiwa jezi nambari 8 mgongoni, huku nambari 9, kama sio nambari 8 akicheza Mayala, nambari 9 akicheza Mayala pamoja nambari 10 akicheza Mahadhi na Ibrahim Ajibu Migomba akienda kucheza nambari 11 katika kile kikosi cha kwanza cha kocha huyu wa Coastal Union. Na wachezaji ambao wanaanza katika benchi, nazungumzia mbao ndefu, namuona Ndikumana, namuona Shiga, yupo Omari, lakini yupo Abadi, yupo Malumba, yupo Uganda, yupo Bolande, yupo Modiza pamoja na Balama. Hawa ndicho kikosi cha Coastal Union ambacho leo hii kinashuka dimbani kuweza kuhakikisha kwamba kinacheza mchezo dhidi ya Dar es Salaam Young Africa ambaye sasa hivi yupo katika ubora wa hali ya juu, na nikukumbusha kwamba Dar es Salaam Young Africa anashuka katika hiki kikosi cha kwanza au katika mchezo huu wa leo akiwa amecheza michezo 8 na anaongoza ligi akiwa na alama 21. Nyuma yake yupo Azam FC ambaye amecheza michezo 9 akivuna alama 19 akishika nafasi ya pili. Simba ambaye sasa hivi yupo katika msiba mzito na bado mambo kule Msimbazi hayajaweza kutulia. Yeye anashika nafasi ya tatu akiwa amecheza michezo 7 akiwa na alama 18, huku Coastal Union ambaye ni mwenyeji wa mchezo huu ndiyo mwenye shughuli katika dimba hili la Mkwakwani, mwenyeji wa mchezo wa Gosi wa Kaya akishika nafasi ya 13 akicheza michezo 8. Huu utakuwa ni mchezo wa 9, ana alama zake 7 na moja kwa moja hizi ndizo takwimu za vikosi hivi viwili, nazungumzia Dar es Salaam Young Africa pamoja na Coastal Union Wagosi wa Kaya Wagosi Ndima. Na mchezo huu upo tayari kuweza kurindima na wana pale wachezaji tayari wamekwisha kujiandaa na kila kitu kipo shwari kabisa kuweza kuashiria kwamba ile safari ya dakika 90 ya mchezo huu wa leo basi moja kwa moja inaenda kutaradadi, inaenda kuwa salama salama. Na nikukumbushe wewe ambaye ndo mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali chini ya video hii kuna neno ambalo limeweza kuandikwa subscribe. Pita na hilo neno kwa kuweza kubonyeza alama ya kengele na kisha bonyeza hilo neno moja kwa moja uweze kuungana kuwa mwanafamilia kwa kuweza kupata taarifa na habari zote ambazo zinajiri masaa 24, lakini pia zile takwimu zote za mchezo huu wa leo basi na matukio yote basi moja kwa moja utaenda kuyapata hapa hapa pasipo kupitwa na kila tukio ambalo linakuwa likijiri katika uwanja huu wa Mkwakwani Stadium. Na tupate matangazo kidogo kutoka studio, tukirejea nitakuja kukupa zile dakika 90 simulizi ya kibabe, simulizi ya kile ambacho kinaenda kutokea katika uwanja huu wa Mkwakwani Stadium, Dar es Salaam Young Africa akisafiri umbali mrefu kutoka kule jijini Dar es Salaam, lakini pia bado ana uchovu uchovu kwa sababu mechi yake ya mwisho ameweza kucheza hivi karibuni, na leo hii muda huu yupo dimbani kuweza kucheza na Coastal Union Wagosi wa Kaya Wagosi wa Ndima ambao wao ndio wenyeji wa mchezo leo hii. Nini ambacho kitaenda kutokea? Je, Dar es Salaam ataendelea kuweza kufurahia au Dar es Salaam Young Africa leo hii furaha yao itafika kikomo? Basi moja kwa moja mimi naachia mic, napeleka matangazo kule studio zetu. Tukirejea nitakuja kukupa zile dakika 90 za nguvu za machozi na damu kuweza kujua nani ambaye anaenda kubeba alama tatu na nani ambaye anaenda kupoteza alama tatu hapa hapa katika uwanja wa Mkwakwani Stadium.
Kwenu studio tupate matangazo, tukirejea tutakuja kukupa simulizi sauti ya dakika 90 na kukumbusha ni Dar es Salaam Young Africa kutoka kule Dar es Salaam akija kucheza mchezo dhidi ya timu hii ya Coastal Union ambao ni wenyeji wa mchezo, Wagosi wa Kaya, Wagosi wa Ndima kutokea hapa mkoani Tanga.